Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 44 kutoka eneo la Thindigua, kaunti ya Kiambu, amekatwa mguu baada ya kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Saba Saba. Hii inajiri siku moja tu baada ya Rais William Ruto kutamka hadharani kuwa polisi wanapaswa kuwapiga risasi wahuni miongoni mwa waandamanaji miguuni, matamshi ambayo yameibua hisia kali miongoni mwa waathiriwa wasio na hatia na wanaharakati wa haki za kibinadamu. Victor Ngaruiya sasa anaarifu.
Ni katika mtaa wa Thindigua, kaunti ya Kiambu, ambapo familia hii changa ya Geoffrey Mugendi ina maswali chungu nzima. Mugendi ambaye ni fundi na tegemeo kuu la familia hii amekata mguu wake wa kulia ili kuokoa maisha yake baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Saba Saba Jumatatu.
Nilikuwa nafanya mimi nafanyanga kazi ya juu. Moving, sata, hizo ndio job nafanyanga. Sasa hii kufanya itakuwa ngumu.
Melkzedik Mochesi ambaye ni yatima na mkazi wa Thindigua alikuwepo wakati wa tukio hilo na anadai afisa wa polisi alikuwa amemlenga kichwani, ila aliponea chupuchupu na risasi hiyo ilimpata Geoffrey mguuni.
Kidogo kidogo nikaanza kusikia ta ta. Sasa ndio karao alitoka akanishoot. Mimi ni Mungu tu alinishikilia, mimi nikainama, ikapiga beshte yangu anaitwa Geoffrey.
Mke wake Jacinta Nekesa mwenye umri wa miaka 30 alisema Geoffrey hakuwa akishiriki maandamano na sasa anasema ameachiwa jukumu ngumu la kuwatunza watoto wao wawili wenye umri wa miaka 7 na 5.
Sasa hii mzee wangu amerudi kuwa kama mtoto, haizi rudi jinsi alivyokuwa. Amekuwa kiwete na sina tena wa kumtegemea.
Wakazi hawa wa Thindigua kwa hasira na huzuni wamekashifu kauli za Rais Ruto kuhusu watu kupigwa risasi miguuni wakati wa maandamano.
Hakuwa maandamano. Sasa hiyo shoot to shoot, unaona ina shoot mpaka hata ule mtu hayuko kwa hiyo maandamano. Yeah. Na afanyi vizuri rais. Najua hata yeye ako na watoto.
Wanaharakati wa haki za binadamu wamekosoa matamshi ya rais.
Ile statement amemake jana, we are calling upon the president to retract that statement. If we see our people being shot and becoming disabled, we will hold them accountable in the years to come.
Huku waathiriwa wa maandamano ya Saba Saba ya mwaka huu wakiendelea kusimulia kuhusu makovu watakayoishi nayo milele, matamshi ya hivi majuzi ya Rais Ruto kuhusu kupiga risasi yamegusa hisia za waliokumbana ana kwa ana na risasi. Victor Ngaruiya NTV katika eneo la Thindigua, kaunti ya Kiambu.